Waheshimiwa wabunge, sasa naomba mniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Francis Izack Mtinga, mchangiaji wetu wa mwisho kwa jioni ya leo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuwa kitinda mimba katika siku ya leo katika kuchangia bajeti hii ya nchi yetu. Nami nianze kwa kushukurani na kuwapongeza mawaziri wa mipango na fedha, vijana hawa wa Singida wenye akili nyingi, kwa jinsi ambavyo wanaifanya kazi kwa weledi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa sana. Unajua kushikilia pochi ya nchi lazima uwe mwaminifu na mtu ambaye unachapa kazi, na ndio maana unatosha sana Mheshimiwa Waziri, na tunakupongeza na tunakuamini mkoa wa Singida jembe letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nichangie kwenye barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua barabara wameongea watu wengi sana, lakini barabara za katikati ya nchi mkoa wa Singida na Dodoma ni barabara za kimkakati, kwa sababu unapotaka kwenda popote kwenye nchi hii, kutoka kaskazini kwenda kusini, kusini kwenda magharibi, mashariki, popote lazima utapita katikati ya nchi. Kwa hiyo barabara hizi tunaposema zitengenezwe kwa kiwango cha lami, maana yake zinatumika na nchi nzima. Mtu akiwa pembeni kule anaweza akawa anamaliza mambo yake kule, lakini ukitaka kwenda Mwanza utakatiza Singida, ukitaka kutoka Mbeya uende Arusha utakatiza Singida. Sasa unatoka huku na lami, unafika hapo katikati unaingia kwenye vumbi. Hata kama ulikuwa na gari yako ya maana umetoka nayo huku, ukifika pale inaingia kwenye vumbi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niombe waziri wa mipango na fedha, wala msije mkadhani mtaonekana kwamba mmependelea mkoa wa Singida. Hizo ni barabara ambayo nchi nzima wanazitumia. Barabara inayotoka Iguguno ikaenda Simiyu, barabara kama hiyo inaleta pamba kutokea huko mkoa wa Mara, inapita Singida, inakwenda inapeleka Dar es Salaam, inatoa material Dar es Salaam inapeleka huko. Na ndio maana hata barabara ya katikati ya nchi ya Mwanza mpaka Dar es Salaam imelemewa, inaharibika kila wakati kwa sababu imekuwa congested, magari yote yanafuata pale. Lakini hizi barabara tukishaziwekea lami, ina maana mtawanyiko, mtu anayekwenda Musoma hata hangaika kwenda Shinyanga mpaka Mwanza akakatize.
Taarifa.
Akifika Singida anapita Simiyu, anakwenda anamaliza. Mtu anayetaka kwenda upande huu anapita, kuna barabara nyingi.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hizi barabara za katikati tunaomba ziwekwe lami, ni barabara za kimkakati
Taarifa.
Taarifa.
ambazo zinatumika na nchi nzima.
Samahani Mheshimiwa Izack. Taarifa Mheshimiwa Masai.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Francis Izack anachangia vizuri sana, na kwa sababu ni jirani yangu nataka nimkumbushe na hii barabara inayotoka kwake pale kuja Mtinko na kwenda mpaka Haydom, na hiyo ndio barabara inaenda Simiyu, na hata hii haikumbuki kwa sababu wapiga kura wake, na ndio barabara kubwa tunaipitia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Izack, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa, naipokea. Nimesema barabara za katikati ya nchi, hata Dodoma nimeitaja, ni barabara za kimkakati kwa sababu huwezi kuruka. Yaani wewe kama unataka kwenda huko huruki hapa, lazima utapita kwenye vumbi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wote wote lazima msitetee barabara za katikati ya nchi. Ni eneo liko located strategically. Yaani hapa sisi tuna bahati kuwa hapo, kwa sababu lazima upite. Mheshimiwa waziri wenyewe wa ujenzi anapotaka kwenda jimboni haruki akitoka Dar es Salaam, lazima apite kwenye vumbi hiyo. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme hizi barabara za katikati ya nchi ambazo zinatakiwa ziko chini ya TANROADS zinatakiwa ziwekewe lami ili tuiunge nchi nzima kwa lami. Haipendezi kuwa umevaa suti chini unavaa kaptula. Yaani unatoka na barabara ya lami unafika hapo unakutana na vumbi. Alafu unaharibu haribu gari yako, baadaye ndio unakuta lami tena mbele. Hii inatuharibia muunganiko wa kinchi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Waziri wa Fedha toa fedha, Waziri wa Mipango weka mipango ili hizi barabara za katikati nchi iweze kupitika yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihame hapo niende kwenye suala la maji. Mheshimiwa, katika nchi yoyote duniani ambayo itahesabika inawatunza watu wake vizuri ni ile inayowapa maji, kwa sababu maji ni uhai, maji safi ni kila kitu. Hata kiwanda hakiendeshwi bila maji, gari huendeshi bila maji. Ikiwa tu haina maji injini na noku, sasa itakuwa sembuse watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Mipango Profesa, ulipokuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji pamoja na waziri wako wa wakati huo, mlikuwa mna mpango mzuri sana wa kutoa maji Ziwa Victoria kuyaleta mpaka Dodoma. Sasa leo umeingizwa jikoni kwenye